Sifa na utukufu ni kwa Yahawa wa Yahawashai Bahashem Lakakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania. Mungu ana jina. Yahawashai ni jina la Yesu kwa Kiebrania. Lakakadashi ni jina la Roho Mtakatifu kwa Kiebrania. Kwa hiyo leo tutaenda kuongelea kuhusu muonekano wa Yesu, kwamba nywele za Yesu zilikuwaje. Mtu anaweza akajiuliza hiki kitu ni muhimu, kinahusiana vipi na wokovu wetu? Hiki kitu ni muhimu ili kujua wana wa Israeli walikuwaje na kuweza baada ya hapo utaweza kutambua nabii na kuielewa Biblia. Unajua watu wengi kwenye Ukristo hawaelewi Biblia na nabii. Wanachokimbilia kusema ni kwamba Agano la Kale limefutwa. Agano la Kale lipo kwa sababu nani kwamba kanisa limejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Na nimeshafanya video ya kueleza kanisa ni nini. Kanisa linatengenezwa na makabila 12 ya Israeli, ili hekalu ambalo halijengwi kwa mikono ya mtu. Tutaenda kusoma kwenye Ufunuo 7. Kwa hiyo twende tukaone. Twende kwenye Danieli 7. Danieli 7. Danieli 7:9. Nitasoma. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Nywele za kichwa chake zilikuwa kama sufu. Watu wanasema labda huo ni utukufu, sijui ni nini. Huu sio utukufu. Yaani Danieli alimuona Mungu akawa anamuelezea ameketi kwenye kiti cha enzi, amevaa mavazi gani, nywele zake zinaonekanaje, mguu wake ukoje, una rangi gani. Ndicho alichokuwa anakielezea. Huu sio utukufu, alikuwa anaelezea kitu alichokiona. Amemuona mzee wa siku ambaye ni Mungu. Kama Mungu, watu wanasema kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho ndio, lakini Mungu na yeye ana umbo. Ndio maana alimuumba mtu kwa mfano wake, kwa sababu yeye mwenyewe anashikika na ana umbo na unaweza ukamuona. Kwa hiyo Danieli alimuona Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi kwenye maono, akamuelezea nywele zake ni kama sufu. Tuangalie nywele kama sufu zikoje. Hapa mbele yangu unamuona huyu hapa ni kondoo. Tunaposema sufu, manyoya ya sufu ni manyoya ambayo yanatolewa kwa kondoo. Tunawaita kondoo wa sufu. Kama wewe ulienda shule kidogo. Kwa nyinyi ambao mjaenda shule, kama hujui kondoo wa sufu ikoje, ni kama huyu hapa mbele yangu. Hawa hapa. Hii ndo sufu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ana nywele nyeupe kama sufu. Kwa hiyo nywele zake zipo kama hivi. Kama sufu, yani kama hizi picha unazoziona. Hii picha ya pili. Huyu hapa ni kondoo, huyu hapa kwenye kona yangu huko, kona ya kushoto. Alafu na mtu huyu hapa. Sema huyu ana nywele ana nywele nini? Ana nywele nyeusi. Kwa hiyo nywele ni watu gani wana nywele kama sufu? Ni watu weusi. Sisi ndo tuna nywele kama sufu. Utaniambia je, sisi wenye vipilipili? Sasa hiyo ni mada nyingine. Kwa hiyo Mungu ana nywele kama za kwangu na za kwako. Yaani hili somo ni rahisi na ni fupi. Unaona? Tunaenda huko sasa. Kwa hiyo huyu ndo Yesu. Hizi ni nywele kama sufu, hizi si nywele kama nani, kama nyuzi. Hizi sio sufu. Unaweza kusema huyo aliyekuwa anamueleza Danieli ni Mungu, Yesu yuko hivi. Tutaenda kuona. Kiti chake cha enzi kulikuwa na moto na gurudumu zake za moto wakao. Kwa hiyo twende sasa kwenye Ufunuo tumuone na mtoto wake. Nani Yohana alimuona nani? Yohana alimuona Yesu akazielezea nywele zake zinafanana na za baba yake. Ufunuo wa Yohana 1:14. Tuanzie 13. Na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni. Kwa hiyo Mungu amevaa vazi jeupe na Yesu pia kavaa vazi jeupe.
Kwa hiyo Yohana anamuelezea kwa sababu Yohana alitokewa na Yesu kabisa, akawa anamuelezea. Yohana, kwa nini manabii walikuwa wanamuelezea Yesu? Kwa sababu walijua kwamba kuna watu watakuja, watajaribu kubadili muonekano wa Yesu na watajaribu kuiba utaifa wa Israeli. Imeandikwa kwenye Zaburi 83 na Zaburi 2 kwamba kuna watu watakaa pamoja mataifa kulikatilia mbali taifa la Israeli ambalo lina watu weusi. Na walijaribu hivyo kwenye utumwa, walipotupeleka utumwani, lengo lao lilikuwa ni kutukatilia mbali, sio kuwafanyia kazi, kutukatilia mbali. Wanapoleta magonjwa mbalimbali kama Ebola, ukimwi na vitu vingine, lengo lao ni kutukatilia mbali. Wanapoleta mambo kama mambo ya kutoa mimba na madawa, Afrika imekuwa dampo la madawa. Wanatuletea viroba, mtu ukinywa viroba nguvu za kiume na nini. Ndio maana Tanzania walivipiga marufuku. Kwa hiyo wanajua, wanatuletea mifuko kama ya nailoni, ile ina chemical inasababisha kansa na magonjwa mbalimbali. Wanatuletea mavitu mbalimbali, lengo lao ni kutukatilia mbali. Kwa mfano wanaenda kwenye mikutano yao, kwa mfano G20, G8, sijui Bilderberg meeting, mkutano wa Umoja wa Mataifa, kule wanaenda kupanga plani kwenye haya mavitu mbalimbali haya mikutano yao. Ndio hiyo Mfalme Daudi alikuwa anaongelea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wakaanza kwanza na kubadilisha. Walivyokuja, unajua huko zamani wana wa Israeli walikuwa wanatawala na mataifa mengine ambayo ni meusi, watoto wa Hamu walikuwa wanatawala. Hasa wazungu walikuja kwenye utawala kipindi cha utawala wa Ugiriki na Alexander the Great, tunamuita the Macedonia. Walipokuja kwenye utawala, walichokifanya, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Makabii au Makabayo tunawaita, walibadili picha za manabii wote, wakamfanya Musa akawa mweupe, Miriam akawa mweupe, wakati Musa aliambiwa na Mungu, weka mkono wako kifuani ukawa mweupe kama theluji. Sasa kama wazungu wanajiita wao weupe, sasa mkono wako utakuwaje tena mweupe wakati wewe ni mweupe tayari? Kwa hiyo inamaanisha wao sio watu wa hiki kitabu, wameiba. Ndio maana kulikuwa kuna maana ya manabii kumuelezea Yesu na Mungu wanafananaje, ili kupitia hilo hasa sisi tukiwa tumepotea, tumekatiliwa mbali kama taifa, tukisoma Biblia kwa muda ulioandikwa, kwa sababu kuna nabii ambazo zimeandikwa kwamba sisi tutakuja tukumbuke ni wakina nani baada ya muda fulani, ukaenda kusoma kwenye vitabu vya manabii. Na kitu kilichotufanya sisi tukatiliwe mbali kama taifa ni kwamba tulizikataa sheria. Utaenda kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Leo hapa nipo kuelezea Yesu na Mungu wanaonekanaje, manabii waliowahi kuwaona. Kwa hiyo tuendelee. Mstari Ufunuo 1:13, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lifikalo miguuni na kufungwa mishipi ya dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu. Kwa hiyo huyu ni Yesu. Kule Danieli alikuwa anamuelezea Mungu mzee wa siku. Hapa anamuelezea Yesu. Kwa hiyo Yesu sio huyu. Yesu ana nywele za sufu. Nywele za sufu ni hizi hapa. Hii ndo sufu. Na watu wenye nywele za sufu ni watu weusi. Hii ndo sufu. Hii sufu, hii sufu. Hii ndo sufu hii. Hii sufu. Na mtu anayetakiwa awe na nywele za sufu ni hii. Kwa Kiingereza tunaita wool versus hair. Kwa hiyo wool hair, wool ambazo ni nywele za sufu zinafanana na za kwetu. Kwa hiyo hii ni video fupi tu ambayo nilitaka kufanya. Sasa kwa hiyo Yesu anatakiwa aonekanaje au mzee wa siku anatakiwa aonekanaje? Ndo kama hivi sasa. Umemuona, hii ndo picha ambao watu walijaribu kuja nayo. Hili ndo vazi aliyovaa, hiki ni kitu cha enzi, kina rangi yake. Na huu upinde huku nyuma. Na hizi nywele zako unaona kama sufu sasa. Sasa video inayokuja nitafanya kuonyesha rangi kwamba ana rangi gani. Kwa hiyo hii ni video fupi tu.